Unanipiga mtoto kwa nini? Unanipiga mtoto kwa nini wewe? Hii kifua yote unapiga mtoto mdogo kwa nini? Umefurisha hata mdomo, mtoto wangu amekosea nini?
Nikakuuliza tu, I was asking for breakfast only. Sikuwa ubaya ukanipiga.
Watoto na kusomeshea, rent na kulipia, unanipiga mtoto wa nini? Sisi tukukupiga sasa utasikiaje?
Utasikia vibaya.
Oh, security wangu wako na kifua na nguvu kukushinda.
Utanipiga.
Ah, wewe wacha.
Oya Daudi.
Wacha ujinga wewe.
Kupiga mwanangu.
Wewe Mtio ni nini? Simsikize ile vitu mnaambiwa.
Unaongea.
Wacheni. Kuna watoto hapa, wacha.
Oda ni moja na oda ni ya boss.
Follow my orders. Don't be violent. Mbona unipigia mtoto? Huh?
I'm sorry, sir.
Na kulipia watoto wako school fees, na kulipia rent, na kulipia chakula, shopping na wafanyia, kila kitu kupigia.
Sema I'm sorry.
Why are you beating my daughter?
Nimekosea.
Uko na nguvu kumshinda. Why are you beating my daughter?
Hata nimetoka, nimekuja, nimekaa nimekuja kukaa peke yangu nihisi niko peke yangu.
Nimewacha mwishi kama bibi na bwana. Unampikia nini? Na si mara ya kwanza unaona umefurisha mdomo.
Tumekosana. Nimegusa bahati mbaya na nimekosea.
No, so I'm going to report this case to the police. Kama yeye report, me I report it.
I'm sorry.
Because tutakuja kudulia mtoto. Na kwa mtoto wangu pia nitakuua.
Siwezi muua, siwezi, nampenda sana, tumekosana kidogo, tumekosana kidogo boss.
So umempi si kukosana kidogo.
Kidogo.
Yeye amepigia mama yake akilia. Shule na kulipia watoto wako, chakula na kufanyia, rent na kulipia. Why is that my daughter?
I'm sorry.
Unataka tukudili naye sasa hivi?
Please.
You want to deal with you now?
I'm sorry. I'm sorry.
Ukimpiga tena, and I'm going to get this video viral. Ukimpiga tena,
Okay. Take it up to you.
unamwonea, unamwona akiwa peke yake.
Ah, tumekosana tu ile tu bibi na bwana.
Then si mkosana na mdogo. Kwa nini? Kwa nini unapiga hii order? What is this? What is this kwa mdomo? What is this? Hebu mjiso sogeza kamera hapo. What is this? What is this? What is this?
I'm sorry, Solomon. Nimekosea.
Wacha nisikie tena.
Nimekosea, I'm sorry.
Wacha nisikie umenigusia mtoto tena. Siku utamuua hata mimi nitakuua.
I'm sorry. Sitamgusa tena.
Nimekwambia hivyo. Umempiga sana. Hizi madeni zote ni zako.
Sita. I'm sorry. I'm sorry, Solomon.
Hizi madeni zote ni zako. Kama mko na shida, si mnajua nyumbani, mnajua mama ako wapi. Wewe unanipigia mtoto? Unanipigia mtoto kwa nini?
I'm sorry.
Unanipigia mtoto kwa nini wewe? Hii kifua yote unapiga mtoto mdogo kwa nini?
Nimekuja mpaka kujifungia.
Unapiga bibi yako kwa nini?
Nimekuja kujifungia hapa.
Wewe unazidi kupiga mabibi sisi.
Ah,
Kwa nini unapiga bibi yako?
pole sana. Sorry. Sorry.
Tunajua biashara zako ziko chini. Rent nimekulipia. Watoto nakusomeshea. Shopping nawafanyia. Kila kitu nakufanyia. Nini unanipigia mtoto? Unanipigia mtoto kwa nini?
Naomba msamaha.
Unanipigia mtoto kwa nini wewe?
Naomba msamaha.
What do you want? You go to mom for the time being.
Let me just stay here tupatie break. Unaweza tupatie break.
Bila anakuja kusumbua. Twende kwa nyumba, atulie. Mtulie, atakuja huko na wazazi wake. You pack your things down. Atakuja kutuambia maneno huko. Because utatumiza mtoto na sisi tutakuumiza.
Sitamuuliza.
Sasa ni kujizuia tu unajizuia. Pana kuna watoto, wachana na yeye. Watu wachana na yeye, please, wachana na yeye. Akona watoto, wataka watoto waone hii drama.
Sasa.
Wachana, for now just wachana na yeye. Wewe tuchukue mtoto tuende nyumbani. Ukifikiria kuna bibi utakuja nyumbani na wazazi wako. But next time, my friend, next time unatumia mkono wako kupiga mtoto wangu, I'll deal with you.
I will not be. There will never be next time.
Nawe piga mtoto wangu tena.
I'm sorry.
Ni wale tu nakupatia kwa sasa. Sikugusi next time. Next time touch my daughter again. Utajua mzazi, uchungu ya mzazi ni nini wewe. Sasa kuna watoto. Stop.